Taarifa za ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweka wazi kuwa nahodha wa zamani wa timu hiyo Papi Kabamba Tshishimbi ameomba kurejea kuitumikia Yanga kutokana na kuona bado ana uwezo wa kuitumikia kwa mafanikio tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Hii ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe, karibu. Tunaambiwa Tshishimbi aomba kurejea Yanga, na ni kwamba tu imeelezwa ama taarifa za ndani ya klabu ya Yanga zinasema kwamba ama zimeweka wazi kuwa nahodha wa zamani wa timu hiyo Papi Kabamba Tshishimbi ameomba kurejea kuitumikia Yanga tena kutokana na kuona kwamba bado ana uwezo wa kuitumikia na kuleta mafanikio tofauti na alivyokuwepo hapo awali. Tshishimbi, nikukumbusha tu kwamba aliachana na Yanga mwishoni mwa msimu uliopita baada ya mkataba wake kumalizika na kujiunga na klabu ya AS Vita ya kwao DR Congo kwa mkataba wa mwaka mmoja. Chanzo cha kutoka ndani ya Yanga kimethitisha kuwa kamati ya usajili inapitia maombi ya baadhi ya wachezaji ambao wameonyesha nia ya kujiunga nao msimu ujao akiwemo Tshishimbi. Nukuu, anasema kusema kweli, kwa sasa kamati yetu ya usajili ipo kwenye mchakato mrefu wa kuangalia sifa za wachezaji tunawahitaji, ingawa kuna maombi mengi ya nyota wetu wa zamani kuomba kurejea akiwemo Tshishimbi ambaye aliondoka msimu uliopita. Tuna imani kama tukijiridhisha vizuri na maombi ya baadhi ya nyota hao waliomba nafasi, ni dhahiri hakuna tutakayemkosa, maana tunahitaji kutengeneza kikosi kilicho bora kwenye mashindano yote tunayoshiriki msimu ujao, kilisema chanzo hicho. Lakini pia tulipopata ofisa habari wa Yanga San Bumbuli alisema siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na ishu hiyo na mambo ya usajili yako kwenye kamati ya usajili. Alimaliza namna hiyo. Hii ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata tu taarifa zetu zote. Kumbuka pia Instagram account yetu ni Talent Online TV, Facebook ni Talent Online TV, YouTube ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Basi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.